Territoire ya Fizi cha wazalendo bami bamona chila barrière chose chambwa mfuko na stratégie yaenjwa obanda na iongo la chichopesa charge yaebwa ba chef de village na twabo tupita iongo la.
Naam, barabara kabisa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, karibu sana kwenye taarifa zetu za habari ambazo tumekuandalia katika siku ya leo, tukiwa ni tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka wa 2025. Karibu sana, chaneli yako ni bora zaidi ya Muteba TV ambayo wewe inakupa taarifa nyingi kutoka duniani kote, lakini pia pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na leo tuna habari nyingi sana zinazopatikana pale DRC, vita ambayo imeendelea kila siku maeneo za Katana. Ni takribani sasa hivi ni siku 4 mapambano yakiwa yanaendelea maeneo za Katana, lakini pia jana tarehe 8 mapambano makali yaliripotiwa tena maeneo za Katana, huku watu takribani 7 na zaidi kuweza kufariki, raia ambao waliweza kufariki maeneo yale. Tutakuja kukuambia habari za vita hizo zilikuwaje na habari na vita hiyo imeendeleaje na wanani ndio wanadhibiti Katana, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Kwa hiyo wewe endelea kuwa pamoja na sisi, tutazidi kuambia habari zote za Katana, lakini pia habari zingine za Goma, habari zingine za Bukavu na habari zingine za Uvira ambazo tuko nazo hapa pale ambapo wakati walikuwa kwenye siku nzuri sana ya matembezi maeneo za Uvira, Wazalendo pamoja na FARDC pamoja na meya wa mji wameweza kutembea kuzunguka mji wote wa Uvira na kutembea huko na kule, na ni kweli ulinzi ni mkali, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Tutakwenda kuambia kila habari zinazoendelea, lakini pia usalama ambao unazidi kukosekana maeneo za Goma na Bukavu na maeneo mengi sana, kila ambacho kinachoendelea, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari. Kama ni mara ya kwanza umeingia na channel hii, endelea kusubscribe, like, comment and share kwa watu wengine, au sabone kwa lugha ya Kifaransa. Channel hii ni Muteba TV, itazidi kukupa habari zaidi. Mimi mtangazaji naitwa ni Muteba ambaye anayezidi kukupa habari. Lakini pia tuna namba zetu za simu hapo ambazo unaweza kutangaza biashara yako kupitia gharama kidogo, lakini pia ukatutumia message au ukatutumia maoni yako kuhusu vita inayoendelea pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ya namba zetu ni alama kujumlisha 85 93388 406. Hizo ndizo namba zetu na tumeziweka hapo kwenye screen yako, unaweza ukatutafuta. Lakini na kama unataka kuingia kwenye group letu la WhatsApp la Muteba TV, unaweza kaingia tu hapo chini hapo kwenye hiyo maneno hapo ambapo tumeandika date na kichwa cha habari, pale chini kuna linki ya Muteba TV, ya channel ya Muteba TV ambayo ni group. Basi unaweza ukaingia tu pale na ukajiunga na group letu la WhatsApp. Usitume namba kwamba tukuunge kwenye WhatsApp, ni wewe mwenyewe ndio unapaswa kuingia pale, unagusa na unaingia kwenye group la WhatsApp la Muteba TV. Karibu sana kwenye channel yako bora ya Muteba TV, ya Muteba TV. Tunaanzia habari zetu kabisa maeneo za Goma. Kila ambacho kinachoendelea ni kwamba M23 wameisha, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Alafu sio wengi, ni kwamba tu serikali haijaamua kuwapiga. Serikali haijaamua kuwapiga, serikali kabisa bado haijaamua kuwapiga. Lakini ukiangalia M23 sio wengi ya kusema kwamba wanaweza wakatisha watu. Serikali tu haijaamua kuwapiga ya. Lakini pia tunapoangalia habari zingine ni kwamba vijana wanazidi kufariki na kumalizika maeneo za Goma. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, vijana wanaisha, M23 wanakuwa wanaingia kwenye mitaa, walikuwa wanaingia kwenye makartie na kukamata bagarso na kuua, kusema kwamba wao ni wazalendo. M23 na AFC M23 tuweze kuambia kwamba wazalendo hawako pale, mnajisumbua bure, mnamaliza bagarson bure, mnamaliza tu wagarson bure maeneo za Goma, kwa sababu tu mnasema kwamba ni wazalendo. Kila mkongomani mjue kwamba ni mzalendo. Kwa hiyo mnapoingia kwenye vijana mnawaonea tu vijana, hakuna mzalendo pale. Mzalendo yuko kwenye front. Kama muko nguvu lazima muende ku front mgomboe maeneo mengine au muendelee na vita kuliko kuanza kuingia makartie na kuua bagarson bote ambao wanapatikana maeneo yale, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Lakini habari zingine ambazo zinagonga vichwa vya habari ni kwamba M23 wanazidi kujimilikisha, yani wanazidi kuingia kwenye manyumba mazuri, manyumba za kifahari na kunyang'anya raia, na wao wanaenda kukaa kwenye manyumba hiyo, na ndiko kwenye wanalundikana. Zingine nyumba wanauza maeneo za Goma, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Yani wakiona tu kuna nyumba nzuri gorofa, wanakamata wanakwenda kumiliki, wanajaa kwa ile nyumba, wanakaa ni nyumba za watu, nyumba mali binafsi, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Lakini wengine pia wanawanyang'anya mali zao.
Wengine wanawanyanyasa, wananyang'anya magari, na mpaka sasa hivi bado wanazidi kunyang'anya magari za watu. Gari umenunua $9,000, gari umenunua 10,000, 20,000, unakuya tu unamnyang'anya mtu gari yake inaenda. Utajisikiaje ndugu msikilizaji? Watu wa Goma ndugu zangu ni wanateseka sana, wanateseka mno kwa sababu wanakaa kwenye vimejokre maeneo yale. Biashara wanatereka sokoni, hakuna wateja kwa sababu hakuna makuta, hakuna pesa. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, Goma watu wanateseka, lakini serikali angalia jicho lingine ya kwamba watu wanateseka Goma. Serikali kwa nini? Watu wengi sana wanauliza maswali, kwa nini serikali FARDC, Felix Tshisekedi amua ili kupiga hawa M23? Kwa sababu raia wetu wa DRC wanazidi kuteseka maeneo za Goma. Lazima tuguse habari hizo, lakini habari zingine ambazo zipo watu wanazungumza ni kwamba Joseph Kabila ni kwamba hasikiki tena maeneo za Goma, kama amejichimbia wapi, watu wengi sana hawajamuona tena akipanda akishuka. Kwa hiyo mpaka sasa hajajulikana maeneo alipo, na tulikwambia kama Muteba TV ya kwamba tukizidi kufuatilia tutazidi kujua kila ambacho kinachoendelea maeneo za Goma kuhusu huyu Joseph Kabila, na mpaka sasa hatujajua kinachoendelea na hayupo maeneo za Goma, hatumuoni tena maeneo za Goma, amepotea na wala hazungumzi tena maeneo zile za Goma, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Lakini pia maeneo za Goma ni kwamba Wanyarwanda wamejaa wengi sana, yani wanakuwa wanatoka Rwanda wanaingia tu kiolela na ndio wameshajaa Goma. Goma nzima inakuwa ni Kinyarwanda ndio kinatembea. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, Kinyarwanda tu ndio kinachotembea sasa hivi maeneo za Goma, sijui kinachoendelea ni kipi, lakini serikali angalia kwa jicho lingine, hiyo ni mji mzuri sana wa DRC ambako kuko utalii, kuko kila kitu kinachoendelea. Ya tunatoka Naam, tunaachana kwanza na hiyo habari alafu tunaingia moja kwa moja maeneo za Bukavu. Kile ambacho kinachoendelea ni ya kwamba madereva Bukavu, madereva wa taxi, mabodaboda, bamontar, muangalie vizuri, M23 nataka kuwatumikisha vibaya. Nyie ni Wakongomani na hatuna nafasi nyingine ya kusemea. Hii Muteba TV ndo inapaswa kusema kila jambo linaloendelea. Na ndio maana tunawaambia endeleeni kujiabone, endeleeni kusubscribe, like, comment and share kwa watu wengine, share kabisa kwa sababu channel hii ni channel nzuri sana ambayo inakwambia kila kinachoendelea na ndipo kimbilio ya kila Mkongomani ambaye anapatikana Goma, Bukavu na Kongo mzima na diaspora bote kwa ujumla. Kama una jambo lako tuma tu kwa Muteba TV, chukua namba hizo, rekodi tukio lolote, tuma kwa Muteba TV, atalitangaza. Sababu sisi ni wazalendo na channel ni ya wazalendo pia, ya wakongomani halisi ambayo inafanya kazi ngambo zote dunia mzima. Tupo kwa sababu ya kupanza sauti ya mzalendo. Tunapanza sauti ya mzalendo kupitia channel ya Muteba TV. Madereva kama walikuwa bado hawajawaambia, madereva wote wa Goma, wa Bukavu mnafanya mubaya. Sio wote, lakini ni baadhi ya madereva wanatumikishwa na M23 kwanza kuchukua magari zao, kwanza kuchukua mabodaboda zao, kubeba M23 kuwapeleka kwa mafront, kubeba M23. Walikuja hawana magari, wanafikaje kule? Ajapokuwa wanawanyang'anya magari mengine, lakini nyinyi na nyinyi mnafanya ma mission. Unakuwa wanakupasha ka $100, unakuwa unaenda tena kwenda kuchukua bazalendo, unaenda tena kwenda kufanya hivi. Tutawapiga na wewe uliyekuja na gari na wewe ambaye umetumwa kwamba uje uchanganye wazalendo au kuonesha maeneo zote za wazalendo. Zile gari tutachukua, tushachukua za mingi. Nafikiri juzi tuliwatumia kidogo tu kwenye mtandao, lakini ziko mingi sana. Endeleeni kutuma. Na wewe mabosi wote ambao kuna magari maeneo za Bukavu, ni kwamba madereva wenu unakuta ule ni dereva tu, ana gari, ni anafanya kazi. Wakati anafanya kazi anatumiwa na M23 kwenda kufront, anapewa hela ya mingi, tupeleke hapa. Usibebe mtu ambaye haumjui kwenye gari ili kupeleka tu twende twende hivi, twende hivi. Na wewe nao wale wote ambao walienda hamtarudia tena. Ndio tunawaambia hivi. Kwa hiyo madereva wote au madereva ambao wako na tabia ya kupeleka M23 kufront za wazalendo, komeni muache. Kuliko mjiunge mchukue bagarson mpeleke kwa wazalendo akajiunge, nyinyi mnachukua M23 waende kule na bumamisio bwa ovyo ovyo. Shauri yenu vinawaangalia, mkija tunapiga na tunachukua kila kitu ambacho mko nacho. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu sasa tuingie kwenye habari za Katana. Tukiacha habari za Katana, kisha tutaingia kwenye habari nyingi tena za Kemkem, ambapo wami ba chef de groupement, viongozi wa zone ya Fizi wameweza kukutanana kwenye zone ya Fizi na kusema lazima kila nyumba ya mtu wa kutoka ambaye ni Mkongomani achangie wazalendo ambao wanaoenda kwenye front, kwa sababu Lazima wasaidie watoto wao kwa chakula, kama una kile kitu chochote. Basi tutakwenda kukia video ya wami hapa ya wa chef de groupement kwenye zone ya Fizi, utakwenda kuwasikia kwenye lugha ya Kibembe. Tukitoka tukishamaliza habari za Katana, basi hizo habari ndio zitakuja kufuata baadaye. Channel yako ni bora Muteba TV. Ni kwamba mapambano makali ambayo yanazidi kuendelea maeneo za Katana pamoja na Kabamba, ni kwamba hali ni ngumu. M23 wanapigwa vibaya sana ndugu msikilizaji. Wao wanataka kwenda kuweka tena wami maeneo yale, wanataka tena kwenda kuweka viongozi wao maeneo yale na kudhibiti nyumba za badepite. Kuna depute mmoja, hatutamtaja jina, amejenga nyumba yake nzuri sana maeneo za Katana, nyumba nzuri sana ya gorofa. Nafikiri watu ambao kwa Makatana wanaionaga nyumba nzuri bado inajengwa na zimeshaisha. Walienda kuchukua hiyo nyumba ili iwe makao yao, waweke wanajeshi wao pale na washimike uongozi maeneo za Katana. Wazalendo wakasema hapana, hilo ni jambo ambalo halitawezekana. Wazalendo walisimama imara wakasema hapana, Katana haitafanyiwa hivyo, Kabamba haitafanyiwa hivyo. Wakachukua zile nyumba za depute, ndipo wazalendo wakasimama, wakasema hapana, M23 hawatadhibiti, hawataheshimika viongozi tena maeneo za Katana na Kabamba. Ndipo ndo chanzo cha mapambano. Watu wengine wanajiuliza mbona wanapigana pale nini? Chanzo ni kwamba wazalendo wamechamuka, yani wamechemuka. Wamechamuka ni lugha nyingine jamani. Kuna watu wanasema kwamba wamechamuka na kuna wengine wanasema wamechemuka. Hao wanaochemuka hao ndo Kiswahili cha Kitanzania ambacho huwa tunakitumia sana hapa kupitia channel yako bora Muteba TV, ili watu wengi waweze kutuelewa, Wakongomani, kabila zote zituelewe kwa Kiswahili hiki. Kwa hiyo tunapoendelea na hivi na utangazaji wetu kupitia channel ya Muteba TV ni kwamba Kabamba watu 7 wameweza kufariki. Watu 7 Kabamba wameweza kufariki, no, Katana samani, watu 7 Katana wameweza kufariki na zaidi. Idadi kamili haijajulikana, lakini kwenye mapambano ya jana pale ambapo wazalendo waliweza kuvamia na kuvuruga vikao vyote vya M23. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Muteba TV, yani Kabamba pamoja na Katana imekuwa ni zone rouge, pale ambapo sasa hivi hali mauaji ni makali maeneo yale, mauaji ni makali na vita ndipo ilipo kwa sasa hivi. Wazalendo wakasema hapana, wamepiga M23 ndugu msikilizaji, M23 kusambaratika, kukimbia, na mpaka sasa Katana bado wasiwasi ni mwingi, vita bado inaendelea. Jana walipigana sana Lewit tarehe 8 pale wamepigana sana maeneo za Katana na Kabamba. Vita hiyo iliweza kuwaka moto ikawa ngumu sana pande zote, ilikuwa ni hatari. Lakini pia wazalendo wakafanikiwa kuingia ndani ya mji wa Santre wa Katana na kuanza kufukuza M23 vikao vyote. Lengo lilikuwa ni kusambaza kabisa vikao ambavyo walikuwa wanataka kuweka na walikuwa wanataka waweke kabisa uongozi maeneo yale. Walifanikiwa na kuwapiga na kuwasambaratisha na kuwatoa kwenye mji wa Katana. Lakini pia wazalendo baada ya mission yao kuweza kumalizika, wakatoka sasa nje kidogo ya mji wa Katana. Wakatoka nje kidogo na vita hiyo. Baada ya vita hiyo kwanza kuangalia wa hawa M23 bado wakairudi tena maeneo yale. Tunawaambia kile ambacho kilichoendelea na kile ambacho kinachoendelea. Wakarudi tena maeneo yale, lakini pia wazalendo bado wapo pale pale. Sasa M23 wakaanza kuingia sasa kwenye manyumba za raia. Ilikuwa tu kwenye ile ile tu muda wa vita, kwanza kuingia maeneo za raia, na wakikuta raia watatu wanajificha kwa sababu ya vita na mapambano, wanawapiga, wanawaua. Ndiyo maiti ambayo mliona jana imesambaa kwenye magrupe. Hiyo maiti wala sio wazalendo, na mtu yeyote asiwadanganye kwamba ni wazalendo, na hakuna mzalendo hata mmoja aliyekufa. Waliokufa ni M23, walikufa sana. M23 walikufa sana maeneo zile za Katana na Kabamba, lakini mzalendo hata mmoja hakufa. Yale maiti ambayo mlioona inatembea kwenye magrupe ni raia ambao walikuwa wamejificha. M23 wakatupa bombe au wakatupa bomu maeneo zile ambako kulikuwa raia, wakakufa. Wakakuwa wanakuta sasa, unajua kama watu wapo kwenye vita wanapambana, kuna raia wanajifichaga kwenye manyumba, wengine chini ya kitanda, wengine kwenye mashamba ya mindi, wengine kwenye mashamba ya miogo. Sasa baada ya vita sasa wengine wakaanza sasa kujitokezea hapo. Sasa M23 wakaanza kusema wote ni wazalendo, ndio wakaanza sasa kupiga raia na wameua raia wengi tu, ndugu msikilizaji, kwenye kuna kufa raia 7, sio mchezo kabisa, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Hiyo ndo hali ya jana maeneo za Katana, lakini pia bado wasiwasi ipo, wazalendo bado wapo Na M23 bado wapo, lakini M23 jana wamepigwa vibaya, na sio jana tu, ni kila siku wanapigwa. Lengo la wazalendo ni kudhibiti maeneo za Katana na Kabamba vizuri, ili M23 wasiweke tena ofisi zao. Unajua wanalite sana M23 wachukue tena Katana na Kabamba ili wafungue njia ya hapo Minova, kuendelea hapo, hiyo njia tena ianze kufunguka, wanatoka. Unajua sasa hivi wanahangaika sana M23 au AFC M23 wanahangaika sana kutoka Goma kuingia Bukavu, wanapitia njia za bahari, huko kwenye lake huko. Njia za hizi, hii njia kavu hawapitake tena. Sasa wanataka kulite wafungue hiyo njia ili wao wanapita pita. Sasa haitawezekana kwa sababu wazalendo wako macho kabisa, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Lakini habari zingine ambazo tunazo Uvira, viongozi, meya wa mji, wanajeshi pamoja na wazalendo wameweza kufanya marshe siku ya jana kabisa kwenye sherehe ambayo ilikuwa inapatikana DRC nzima ya uhuru wa Kongo. Nafikiri ndo maana ya hiyo sherehe ambayo waliweza kutembea na kushuka na kupanda, lakini pia wameweza kufanya kutembea na kunyoosha misuli na kwenda na kimbia wapunguze kidogo mafuta. Na wanajeshi wengi sana. Kama uliangalia pale mwanzo nilikurushia hiyo video kidogo, ni kwamba ulinzi ni mkali Uvira. Uvira ilishakuwa ni hatari, ndugu msikilizaji na mtazamaji. Wanajeshi ni wengi, Maimai ambao ni kwa jina maarufu kabisa ambalo limevuma sasa hivi ni wazalendo ni wengi sana maeneo zile, lakini ulinzi ni mkali. Uvira haiko mchezo, lakini wale wote wa tretre ambao ulikuwa unaanza kujipenyeza penyeza kuingia Uvira. Uvira haingiliki. Uvira ishakuwa ni kapitale ile. Uvira ishakuwa ni region kwa muda inaanza kutengenezwa. Kwa hiyo ulinzi mkali unapaswa kuwa pale. Uongozi wote wa meya wa jiji au maire de la ville wako pale, chef de yani wengi tu wako pale. Uongozi mzima wa Bukavu uko pale. Kwa hiyo kuna ulinzi mkali sana ambao unazidi kutembea. Ba gouverneur bako pale, ni ofisi zote zimejaa pale. Kwa hiyo Uvira haina mchezo sasa hivi. Ukiingia kichwa kichwa Uvira unakamatwa na unatupwa ndani. Kabisa unatupwa ndani, unafungwa vizuri sana ukiingia kichwa kichwa. Kwa hiyo pale kuna ulinzi mkali, lakini pia msako mkali unaendelea kabisa kwenye manyumba zote za Wanyarwanda ambao wanapatikana maeneo yale. Wazalendo wanafanya kazi, wamekamata wengi, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, wanakamata wengi, batretre bako mule, waasi wako mule, wamekamatwa. Sasa usituulize kama wanawafanya nini, ujiongeze mwenyewe, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Baada ya kutoka hapo maeneo za Uvira na Katana, lakini pia tunaenda moja kwa moja habari zote za Este. Ukitaka kujua habari zote za Este, njoo kwenye channel ya Muteba TV. Tunakupa habari nzima za Este kwa sababu tuna uhakika na kile ambacho tunachotangaza. Lakini pia group la WhatsApp tuko nalo, bonyeza tu hapo kwenye maneno, usinitumie namba kwamba nikuunge, hapana. Ingia hapo kwenye maneno hapo kwenye date na tarehe na kichwa cha habari pale chini pale kwenye maneno kuna linki ya channel ya Muteba TV group. Ukifinya tu unajiunga direct kwenye group. Kwa hiyo ndivyo ilivyo hivyo. Usinitumie namba kwamba nikuunge. Hapana, jiunge mwenyewe. Kwa hiyo tunapoendelea kabisa na habari, wami wote bashefu de groupe ma viongozi wa asilia maeneo za zona ya Fizi wameweza kukutanana siku ya jana na leo na juzi. Ndugu msikilizaji, hatutawaambia kwamba walikutana na wapi, ila mjue kwamba wamekutanana na kufanya kikao kizuri sana cha viongozi wami wote. Wameweza kukutanana na kuweza kukubaliana kitu kimoja: lazima watoto wetu, watoto wa kizalendo wanaotoka maeneo zote au maeneo za zone ya Fizi kwenda kupambana kufront, lazima wachangiwe michango, lazima wachangiwe pesa. Na ndio maana hata Muteba TV inatangaza hivyo, kwa sababu ni mzalendo, ni wazalendo ambao wanazidi kufanya kazi hiyo kupitia Muteba TV. Wameweza kurusha, na hata kama uko diaspora, uko Marekani, uko Canada, uko wapi, ujue kwamba wewe ni mzalendo, na kama uko Mkongomani wewe ni mzalendo. Kwa hiyo wameweza kutoa wito huo na viongozi hawa kutoka maeneo za Fizi na kusema kwamba lazima wazalendo wote wanaoenda kwenye front wachangiwe pesa, wachangiwe vyakula, wachangiwe chochote. Na popote ulipo wewe ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba, na wewe unaweza kuwakilisha huko nyumbani. Hata kupitia Muteba TV unaweza kuwakilisha, ukapitia hata kule kule nyumbani kidogo, ukapitia na kitu kikaeleweka kwa vijana ambao wanaoenda kufront. Hebu sikiliza viongozi hawa wanaongea kwa lugha ya Kibembe, nafikiri nishakuelewesha huku na pia nitakuelewesha baada ya kumaliza, tutakuja kurejea kwenye taarifa zetu zingine. Hebu tazama viongozi wami wa Kibembe, wami wa Kongomani na wanaosimamia jukumu nzima.
Itombwe. Azimio akwanza amona bami ba Fizi Itombwe yatenjwa nibo barriere chose chile territoire ya Fizi cha wazalendo bami bamona chila barriere chose chambwa mfuko na strategie yaenjwa obanda na iongo la chichopesa charge yaebwa ba chef de village na twabo tupita iongo la chichopesa mboka omboka na ichangana na bibyo bo ba associé na société civile pamoya na jeunesse yose ya territoire ya Fizi. Taele société civile ya Nganja shatenda ete mwami wa Nganja na tenda ete wahebwa ruhusa na bami ba Fizi Itombwe. Maana yake pesa cho ongolwa territoire yose ya Fizi na yeto secteur ya Itombwe. I secteur chitano cha compose eno nani eno renyo ya echwa hano alobongya obanda na miombwe yeilola namna beni etosaidia yeto bipembwe na chabo groupe chose chile moyofro benu ese ese
Ibalo. Ibalo.
basi kuchina la bami ba Fizi Itombwe ale mwamila la bato asatu waebwa lolo rusa asaole msao o ebalo yose ya Fizi Itombwe. Asante mama.
Naam, hapo wameweza kuzungumza jambo la maana, wameweza kufanya kikao chao wami. Hao wote ni wami, viongozi wa kizalendo kabisa, viongozi wa Wakongomani, bashefu de groupement kwenye mazone zote. Wameweza kusema na kusisitiza ya kwamba wazalendo wanaokwenda kwenye front ni lazima kabisa wachangiwe chakula, lazima wa ndugu zao wawachangie ili waende kufront. Kila anayeenda kufront lazima aende na misaada hiyo ambayo raia lazima watajitolea. Haijalishi utachangia kupitia njia gani, lakini iwafikie tu. Tukutane tena panapo majaliwa. Channel ya Muteba TV. Mimi ni mtangazaji wako kabisa kutoka hapa channel ya Muteba TV. Wengi wanatuuliza mnapatikana wapi? Channel yetu iko fasi nyingi sana. Uvira tupo tunatangaza. Jamani, Bujumbura tupo tunatangaza. Goma, Bukavu tupo. Tupo kabisa, japokuwa baada ya vita kuja hatuna ofisi maalum. Kwa hiyo tunatangaza popote tulipo. Popote tulipo tunatangaza. Kama hapa sisi tunawatangazia sauti hii inatoka nchini Marekani moja kwa moja. Muteba TV ambaye anarusha taarifa hizi. Lakini pia watangazaji ni wengi, tunao Lubumbashi, Kongo mzima tumetawala, tupo wengi sana. Lakini pia tunazidi kusambaza ofisi zetu maeneo za Kinshasa, Lubumbashi. Tunataka tuingie tukamate Kongo yetu kwa taarifa zote zinazokuwa zinakuja. Lakini habari zote za Este zinapatikana hapa kwenye channel ya Muteba TV, iwe habari za vita, iwe habari za ukosefu wa amani, iwe habari za kweli, ndo zinapatikana hapa kila siku, na habari zote za kisiasa zinapatikana hapa kwenye channel yako bora ya Muteba TV. Tukutane tena panapo majaliwa. Majina yangu naitwa ni Muteba, ambaye ni mtangazaji wa zamu wa siku ya leo. Chao.